Nipo site, nawaletea nyumba safi kabisa. Hiyo inapatikana Chanika Mwisho. Nyumba kama unavyoona mazingira yake mazuri kabisa, majirani ndo hao hapo. Mitaa safi kabisa, barabara zinafikika kirahisi sana kama unavyoona. Nyumba hii iko sokoni, inapatikana Chanika Mwisho. Nyumba tayari ina umeme. Maji sio jambo la kuuliza, mnara wake wa maji ndio huu hapo unauona. Nyumba tayari ina umeme. Nyumba iko Chanika Mwisho, manispaa ya Ilala. Mtaa umenyoka kabisa kama unavyoona. Ni nyumba safi kabisa. Kama unavyoona iko kwenye fensi, fensi iko imara kabisa. Ngoja nikupeleke mazingira ya ndani ili uweze kujionea mazingira yake jinsi yalivyo. Nyumba yenyewe ndo hii. Nyumba yenyewe ndo hii hapa, tayari niko ndani ya fensi. Kama unavyoiona nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, kimoja master, sitting room, public toilet, dining, store. Kama unavyoona mazingira yake safi kabisa. Nani ukuta wake ni imara sana kama unavyoona, umepigwa na mkanda kabisa huu ukuta. Ukuta una mkanda kabisa. Hapa ndo upande wa sitting room kama unavyoona ukubwa wake kubwa kabisa, hii inajitosheleza kabisa. Juu gypsum iko tayari kama unavyoona. Hiki ndo chumba master. Chumba master tayari. Kuna dirisha mbili, hewa unapata ya kutosha. Choo chake ndo hiki hapa tayari imeshawekewa tiles. Chumba cha pili ndo hiki hapa kikubwa kinajitosheleza tu. Hapa ndo kuna public toilet. Huku ndo upande wa jikoni, hapa ni upande wa jikoni. Chumba kingine cha tatu ndo hichi hapo kama unavyoona. Hapa ni mazingira. Mnara wa maji ndo huo hapo, mnara wa maji ndo huo. Mazingira ni safi kabisa. Wewe ukifika tu basi utakuja ujikagulie mwenyewe, au basi ukiridhika tuweze kufanya biashara. Mazingira yake safi kabisa, jinsi yanavyovutia. Ukipata tangazo hili basi usisite kupiga simu, njoo uikague ili tuweze kufanya biashara. Karibuni sana wateja wangu.